إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khutba yetu ya leo ni as-siyasatu fil Islam, siasa katika Uislamu. Kwa nini khutba yetu kwa unwani hii? Kwa nini khutba yetu ya leo ni kwa unwan siasa katika Uislamu? Je, siasa zinavyojulikana sizo siasa ambazo ni katika Uislamu? Mbona tumehusisha hii mada siasa katika Uislamu? Ili tujue Uislamu wenyewe ulivyozungumza kuhusu jambo hili. Basi tutajua Uislamu kwenye hili liko hivi, hili kwenye Uislamu. Kwa nini tena khutba kwa unwani hii? Ni kwa sababu siasa tulizo nazo sizo siasa ambazo za kimisingi za kuwafiki moja kwa moja Uislamu. Maana sisi tunavyoelewa katika hili la siasa. Siasa kwetu tumezoea siasa za kukachana. Siasa kwetu huwa siasa ikiwa hatukuzikana. Siasa kwetu huwa siasa uganga ukiwa mwingi. Siasa kwetu siasa kafara zikiwa nyingi. Hizo ndizo siasa zoeleka katika mujtamai wetu, kwa wasiokuwa Waislamu na kwa Waislamu kabisa. Maana baadhi ya Waislamu kwa uganga mauti. Sasa tumeihusisha hii mada kwa sababu zoezi ni hilo. Nitakupa mfano. Rafiki yangu wa dhati za roho yangu na mwingine rafiki yangu wa dhati za roho yangu, tupenda nao kwa ajili ya Mungu. Mmoja alikwenda kwa mwenzake kumwambia, mimi mara hii nitakaa nishiriki haya mambo kulingamana na hali ya ndugu zetu Waislamu walivyo, kama kwenda kumwalika. Rafiki yangu wa pili akamwambia huyu rafiki yangu mwingine, hupati wala huwezi, huliwezi wewe la siasa. Fi awali al-amr, akakasirika sana rafiki yangu, huja kukueleza vizuri, naona pengine nitapata support kwako, wewe unaambia huwezi kabisa. Akaambia naam, huwezi kabisa.
Kwa nini siwezi? Kwa sababu siasa iliziwe siasa mpaka mwanasiasa awe muongo, hata kama huyalatini alkaba. Siasa iliiwe siasa mpaka umridhishe mtu kwa lolote, bora ridhike tu, hata kama kwa kumudhi Mungu. Huva siasa kwetu mabarobaro 200 nsiwakose. Lakini mheshimiwa, tapacha vipi bila kutupa? Uwape moshi wakupe kura. Hiyo ndio siasa. Siasa kwetu huwa siasa mpaka uwe muongo. Kisha rafiki yangu akamwambia rafiki yangu, na yote haya kwako huna na huyapendi na huyataki kwa sababu ya Uislamu wako. Wallahi, maana hakufikiria kwamba kwa jibu litakuwa hivyo. Yeye aliona kwamba kwa wanifisha moyo na mimi nimekuja kukualika, akamwambia hapana. Sasa sisi tuelewa siasa kwa mfumo bora tu upate support na bora tu usukumwe kule bunge, tena kivovote itakavyokuwa. Ndivyo ndio tukaihusisha hii mada. Sasa basi, sikiliza vizuri sana, nikiwa na uhakika kwamba si mada itakaomalizikia hapa kwenye hii khutba biidhnillahi karim, sababu mikondo ni mingi sana. Kwa hii khutba nakusudia siasa za Kiislamu. Sikia vizuri, nakusudia siasa za Kiislamu katika makala haya nitakaozungumza, mastalaha ulamaul Islam alawwalun ala tasmiyatihi bisiyasati shar'iyya. Nakusudia siasa za Kiislamu kwa makala haya kwa istilahi iliyowekwa na wanavyoni wa Kiislamu wa mwanzo kwa kuweza kuita siasa ya kisheria. Na tukisema siasa ya kisheria, huwa kwanza ni lazima tuwe na marjaa. Siasa zetu za kisheria kwa marjai gani? Na marjaa ni kupitia kwenye vitabu tegemewa vya wanazuoni wajulikanao wenye tarehe walochunga vitabu hivyo kwa kutuonyesha sisi mfumo wa sharia kwenye la siasa ni hivi. Mfano, kama turudi kwanza kwenye kitabu Al-Imamatu was-Siyasa cha Ibn Qutayba Ad-Dinawari. Moja, hapo ndo tutakuwa tunazungumza siasa za Uislamu kwa mustalah ya sharia ya Kiislamu. Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayatu Ad-Diniya ya Al-Qadhi Ash-Shafi Abil Hasan Ali Al-Mawardi. Mfano Al-Ahkamu Sultaniya li Abi Ya'la Al-Farrai Al-Hanbali. Mfano kitabu Ghiyabi al-Umami fi Iltiyathi Dhulami cha Imamu al-Haramain Al-Juwaini. Mfano kitabu At-Tabru al-Masluki fi Nasihati al-Muluki cha Abi Hamid al-Ghazali. Mfano kitabu cha Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah ambacho hichi ndicho kitabu mashuhuri katika siasatu sharia fi islahi rai waraiya. Tena hapa la'allahu ashharuha, mafhum, huenda hichi kitabu kikawa ndicho mashuhuri, maana wengi katika duat wakienda katika siasatul islamia watakwenda katika siasatu sharia fi islahi rai waraiya cha Ahmad ibn Taymiyyah rahimahullah. Sasa twazungumza siasa katika Uislamu. Sikia kilma hiki cha asiasa tu katika turathi zetu za Kiislamu, hal najiduha fil Qur'anil Karim? Tena mimi nataka maduati mfano wangu na talabati ilm wafuate vizuri sana, kwa sababu wanao nafasi pia wao kurudi katika maktaba zao au maktaba am shamil za umma, kwenda ukachunguze haya. Manake Muislamu wewe unaweza kusimama tu mara usema kwamba kwa nami nataka siasa, Wewe kama Muislamu na Uislamu wako umezungumza nini kuhusu hili? Shida yetu Waislamu wengi huivurumiza kwenye mambo bila ya kuwasoma mambo yalivyo, na huu ndio akbaru mushkila kwetu sisi, na ndio kukawa kwetu huchelewa mno kufaulu sisi, na kuchelewa mno kufaulu huwezi ukanishikia huja yaweza mambo Mungu akaarefisha, lakini vile vile inna nasrallahi qarib, inna nasrallahi qarib bishurutihi wa mawani'ihi, si ala inna nasrallahi qarib, na ukawa huivurumiza tu kwenye mambo bila mpango, bila misingi. Mushkili wetu ni kuyashika mambo bila mwanzo kuyasoma mambo yalivyo. Sasa kilma cha asiasa tu katika turathi zetu za Kiislamu, hal najiduha fil Qur'anil Karim? Hiki kilma cha siasa tukipata katika Qur'ani tukufu? Wa fi sunnati nabawiyya, tukipata kilma hiki katika sunna ya Mtume? Wa fil fiqhi almadhahib almatbu'a, katika fiqh ya madhahib yenye kufuatwa, madhahibul arba, tukipata hichi kilma? Au ghairihi min alfiqhi alhur, au vinginevyo katika ile alfiqhu alhur, ni fiqhi moja pana sana ya kumuhusu alhur, aweza kumilikiwa na mtawala na akavofanywa atakavyo, ni masail. Lakin naqul kalimatu siyasati lam tarid fi alqur'ani alkarim. Maana tuzungumza siasa katika Uislamu, kitabu cha Uislamu ni Qur'an. Shati kwanza tukitefute hichi kilma katika Qur'an, sio kwamba kwa huinuka tu siasa siasa siasa. Qur'ani yako yasemaje kuhusu iko kilma tu cha siasa? Hupo kamwe. Lam tarid fi alqur'ani alkarim, hakuna katika Qur'an hakupatikana. La fi makkia wala fi madania, si katika aya wala sura zilizoteremka Maka wala aya wala sura zilizoteremka Madina. Wala ayi lafdhatin mushtaqatin minha wasfan au fi'la, wala kwenye tamko lolote ambalo limepasuka kilma hiko kwa wasf ama kwa kitendo. Na mwenye kusoma Mu'jamul Mufahras itambainikia hivyo. Ndipo Ar-Raghib al-Asfahani fi Mufradati Alfadhi al-Quran hakukitaja kilma hiki, wala Mu'jamu Alfadhi al-Quran alladhi asdarahu Majma'u al-Lugha al-Arabiyya, kitabu ambacho kimetolewa na mkusanyiko wa watu wa lugha ya Kiarabu, haikupatikana hiyo. Tayib, sasa waambiwa na ulama wetu, sikia vizuri, faqad la yujadu lafdhu ma fi al-Quran al-Karim, huenda tamko lolote likawa halikupatikana, haliko katika Qurani tukufu, walakinna maanahu wa madhmunahu mabthuthun fil Quran, lakini maana yake na madhumuni ikawa kumejaa katika Qur'an. Temko lenyewe usilipate, lakini madhumuni yake ikawa tayari tele. Mathalan, nitakupa mfano, kalimatul aqida, kilima cha aqida hakipatikani, hakuna katika Qur'an. Fahiya la tujadu fil Qur'an, kilima hiki hakipatikani katika Qur'an. Wama hadha, ulama wetu wasema madhmunul aqidati mawjudun fil Qur'ani kullihi, madhumuni ya aqida hii, aqida hii imejaa katika Qur'ani tukufu tele madhumuni, lakini kilma chenyewe hukipati katika Qur'an. Mfano mwingine, kalimatul fadila, kilma hiki cha alfadila, fahiya la tujadu fil Qur'an, katika Qur'ani hukipati. Lakinna alqur'ana mamlu'un, Qur'ani imejaa min awwalihi ila akhirihi, mwanzo wake mpaka mwisho wake, bilhathi ala alfadila, kuhimiza mambo bora, wajtinabi radhila, na kujiepusha na mambo ambayo ni machafu, si mambo mazuri. Madhumuni yake yako, lakini kilma chenyewe hakikutajwa katika Qur'an. Kwa hivyo Qur'ani haikuleta kilma cha siasa, lakini Imeleta kinachojulisha siasa na kuelezea, mfano kama kalimatul mulk, almulk ufalme, almaliku mfalme, ambao yani hukma nnas, mfalme ambao humaanisha kuhukumu watu, kuamrisha watu, kukataza kwa watu, kuongoza watu katika mambo yao. Jaa fil Qur'ani al-Karim bisiyaghin wa asalibin shatta, katika Qur'ani imekuja kwa matemko tofauti na kwa uslubi tofauti tofauti ambao hujulisha hapa kuna maana ya siasa. Kwa nini? Sikia, liannaha ibaratun an mualajati al-umur, kwa sababu siasa ni ibara ya kuchengeza mambo. Sasa angalia, ikiwa wewe ni Muislamu na ukiifuata vizuri hiyo khutba, ikiwa siasa ni ibara ya kuchengeza mambo, kinyume cha kuchengeza ni kuharibu. Sasa kuharibu itakuwa si siasa ya Uislamu. Sasa hapo hapo jipeleke mwenyewe, balil insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Ikiwa siyasatu ibaratun an mualajati al-umur, siasa ni ibara ya kuchengeza mambo, kuharibu mambo si siasa. Siasa zetu kwingi nkuchengeza ama kwingi nkuharibu? Kwingi ni kuharibu, kwa sababu siasa zetu, siasa za Kiislamu wamuunga alokupinga. Siasa ya Kiislamu humvucha akukimbiae. Ndio mwanasiasa mkubwa wa Kiislamu Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam alikuwa akifanya hivyo. Unamuunga aliyekukata, kumleta karibu anayekukimbia. Sisi hunkacha alokataa kutuunga, hatunkurubii mtu ambaye ametupinga. Na ambapo imagine si siasa za kumpeleka mtu Jannatul Firdaus, angalau mimi sikuamua kuchecha nawe hata tusizikane kwa ajili ya Mungu, kwa kuwa umeniwekea vizingiti nsiingie Jannatul Firdaus. Mbwa kuchecha nao, kwa nini uniweke vizingiti? Nasi tuambiwa na Mtume, ukitaka kuiomba pepo omba Firdaus, kwa sababu ukiiomba hiyo watakao kuwemo ndani ni alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Ukenda bunge huo ukichicha na nchi kwa sababu kule kuna nabiyina, kuna siddiqina, kuna shuhadau, kuna salihin. Wao ni marafiki wazuri. Hebu haya mambo agawanye mbali ya kibinadamu, gawa kama Muislamu ili upate barabara. Au vipi jamaa? Kwa sababu kuna watu wamezikwa hivi sasa sababu siasa, na wamechechana wenzao hawakupatana. Kuna majumba sasa hawasalimiani, huu hendi kumtembelea huu wala huu hendi mtembelee. Challenge na yoyote ambaye ameiva damu siasa kwenye Ijumaa hii 26 mwezi mtukufu wa Shaabani tarehe 13, katika siku nyeupe, ajitokeze yote anaambie Sheikh Bahero hiyo ni dini biri, atoke anaambie dini hiyo, tena anipe vifungu vya kisheria iliyomfanya kwamba kuwa ni dini. Nimechecha nalo wangu hata mazishi nsende kuzika, hatia nilitaka niunge hakuniunga. Hakadha huwa alislam, ndiyo siasa ya Kiislamu. Kwa nini kabla ahili jambo tusiusome Uislamu kwanza kwenye hili? Na sikitiko kubwa ni kwa kuwa miongozo ya uchesi huo huwa miongozo ya mashekhe na maduati, na fatwa zikotoka. Atoke mtu kama mimbara hapa kidogo, time ni finyo, tuko baada salati al-maghrib hapa tena kwa mada ni dai gani aliyefaulu, na hapo pia pana maneno. Lakini sisi tunavyotaka ni kuweka wazi sharia ya kumridhisha Mungu na Qur'ani inavyosema.
Ni haki vachu hawapachani hatia siasa hizi. Sasa sisi hapa katika mimbar twazungumza siasa katika sharia. Siasa katika sharia, Mtume alonkata alomunga, alombali alimvuta, kwa sababu lengo ni dawa, na dawa siku zote ni kitu kizuri, na kitu kizuri hutoka kikapelekwa paovu ili pageuke pazuri. Siasa si siasa, si kwamba siasa hakuna, iko, tumefundishwa vipi. Adhrib laka mathalan, nani kitarehe alorikodiwa na Qur'ani tukufu muovu wa kushinda waovu kama Firaun? Ndiye alokusanya watu kwenye siasa yake, kisha akasema ana rabbukumul a'la, na kusema ana rabbukumul a'la, hata al-aliyul qadir ni kuwa chini yake. Uko uovu wa kisampulio. Lakini angalia Mwenyezi Mungu alofundisha mitume yake, ambao mitume katika somo letu la usulul fiqhi wanaitwa muballighu hukmillah. Muballighu hukmillah ni wenye kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu, ni rusulullah. Akawafundisha kwamba siasa haiendi kwa kuwa eti amesema ana rabbukumul a'la, basi mimi sifai nimtegemee. Fa'tabiru ya ulil absar, hebu zingatieni jamani, venye miono na mato, hebu zingatieni. Akamwambia Musa na ndugu yake, idhhaba ila fir'auna innahu tagha, ilikuwa kumbikadhi cha alfajiri, huu Mungu wetu wa haki. Akamwambia huyo, nenda kwa wote ukapeleka ujumbe, ela honkorofi muate na uungu wake wa kushinda uungu wake. Halikuwa hivyo. Hii ni fikihi katika Qur'ani yetu tukufu, ambao sisi ashabul Qur'an ni wa kuisoma ili tuwe wababe kwenye nyanda zote. Tukenda kwenye siasa, uwapewa mkono mkweli wewe mwanasiasa, kwa sababu siasa yako umeitukua katika kitabu kitakatifu ambacho la raiba fi. Idhhaba ila fir'auna innahu tagha. Tena ukienda usilione hili la ana rabbukumul a'la likakupandisha more, ikawa ukianza utaanza na gea kubwa. Sema naye maneno laini, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda yeye akakumbuka, kwa sababu mwanadamu, au akawa na unyenyekevu na akaogopa, akaliacha la ana rabbukumul a'la, akajua kwamba ana al-aliyul qadir. Ndio siasa walofundishwa mitume. Sasa angalewe mwenzako kwenye ukoo wako hajafikisha hata nusu ya robo robo kumi ya ukuta, hajafikia kumfikia Firauna. Wewe humpiga vita kutozikana, hakukuunga kwa wako, wala si kampeni ya Mamungu, wala si kampeni ya Jannatul Firdaus. Hebu yazingatieni. La'allahu yatadhakkaru wa yakhsha. Alipoamua ni hapa basi, hakuitaka. Walipelekana, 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 hatimaye bahari ikanchwa. Ndio mambo alivyo. Lakini sasa siasa zetu hazendi Kiislamu, huenda kwa maadili yasiyokuwa ya Waislamu. Vijana nataka bangi, watapewa bangi, ni Uislamu? Tunataka mungokaa, mutapewa mungokaa ile handasa za masikini, manake hata shilingi 5 pacha. Tunataka zile utazipata, utapewa. Nkoma utaupata, nazi utaupata, nchindi utaupata kwa majina yake yote. Nini? Bora tu ni wapache mfike bila kumwangalia alladhi harrama hadhihi al-ashya. Sasa tukizungumza siasa, tuzungumza siasa katika Uislamu. Tayib. Waislamu watukufu, Ukisema sustu raiyata siyasatan, bimaana amartuhum wa nahaituhum, nimewaamrisha na kuwakataza. Sasa ikiwa nimewaamrisha na kuwakataza, siasa ya Uislamu kwenye kuamrisha na kukataza ni amri gani zifazo kuamrishwa? Ni makatazo gani yafao kukatazwa? Lakini shuf, sisi tutaamrisha maovu na tutakataza mema. Sasa gawanya kwa akili yako, maovu tutayaamrisha na tutayafanya, ni mema tutayakataza na tutayakimbia. Sasa ukisema nimefanya siasa kuwafanyia watu fulani, huo umewaamrisha na kuwakataza. Ehe, ni amri zinazomridhi Mungu na ni makatazo anayoyataka Mungu, wewe uyakataze? Pima. Asiyasatu alqiyamu ala shay'in bima yuslihu, ni kusimamia jambo kwa jambo lenye kuchengeza, ni kusimamia jambo kwa lenye kuchengeza. Kwa hivyo ina maana siasa ni kila jambo ambalo hili kilifanya litachengeza, umefanya siasa. Na hapo dira zako na kioo chako ni kitabu chako kitakatifu. Mwanadamu haepukani na hili kwa sababu sharia yake imemwamrisha na inataka hivyo. Je, kwa njia gani? Tayib. Haya, siasa katika dini ni hekima, hekima ni siasa. Hali siyasatu hikmatun wa halil hikmatu siasa? Je, siasa ni hekima na hekima ni siasa? Tutaangalia mchinjo mmoja. Ikiwa siasa ni ibara ya kutibu mambo ama kusimamia kitu, kukichengeza si kukiharibu. Al-Allama Ibn Uthaymin rahimahullah, sikiza sema, ad-dinu huwa siyasatu wasiyasatu min ad-din, dini ni siasa na siasa ni katika dini. Angalia, niliwahi kusikia mimi na husikia mpaka leo, msikilize yule shekhe husema dini ni siasa na siasa ni katika dini. Yes, dini ni siasa na siasa ni dini, ni katika dini. Lakini ni kwa kuuliza, kwa misingi gani? Hekima ni nini? Hekima nkutibu mambo, hekima nkuchengeza mambo. Siasa mualajatul umur, hekima kuweka kila kitu pahala pake. Yaozeshe mawili hayo, kiwa kila kitu kuweka pahala pake. Tawauliza nyote, manake nyote mvaswahili, na kwenye Waswahili kuna Waswahili wa Malindi, kuna Waarabu wa Malindi, kuna Wagunya wa Malindi, kuna Wagunya wa vijijini, na pengine Wagunya tu ama tele. Siasa nkuweka kitu pahala pake, si ndio? Ikiwa siasa nkuweka kitu pahala pake, waweza kuchia pondo pahala pa makasia na ukavucha kasi pahala pa pondo. Twendeni kibaharia sasa, ili munielewe huu mfumo siasa. Waweza kufanya hivyo? Huwezi kufanya hivyo. Lakini pondo utachia pahala pake panapostahiki na kasi utachia pahala pake. Je, uonekanapo huvucha makasia pahala pa pondo, sivacho atafunga swala wewe kuangalia angalia huichomoa. Kwa nini huichomoa? Wafanya mambo si pahala pake. Au huchia pondo kikwechu nchoni pahala deep, ushishie pondo tasikilia lini? Waambiwa umeharibu siasa, umeharibu hekima. Kwa nini? Kwa sababu cha huku umekiweka huku na cha huku umekiweka huku. Wagunya wetu tuambia papondo uchie pondo ujue pa makasia. Siasa si kimbakimba na vundu kila kipembe, ndivyo wanavyokwambia. Ni tindo kutinda mwamba kwa subira iutimbe, ni moto kushika pamba na pamba isirurumbe. Usiseme usilumbe, ila kwa kuzingatia. Hebu Utafsiri neno huu wa mabajuni wenye maneno ya kina, wala usivawe nikisema hivyo, wenye maneno ya kina kweli kweli. Alipokuambia siasa si kimbakimba na vundu kila kipembe, siasa si fujo na udhia kila pahala, fujo nini nini. Ni tindo. Tindo mwajua ni tindo kutinda mwamba kwa subira iutimbe. Mwamba ukikosa subira huutimbi wala huuvundi. Ni moto kushika pamba na pamba isirurumbe. Hebu niambie, moto kweli upambane na pamba? Pamba yani waambiwa kiasi chako cha siasa na hekima katika kuchangaza mambo, ikiweko pamba hapa na moto hapa, picha salama salimi, moto uwe hururumba kiwake na pamba iketizie isirurumbe. Yataka bongo na fikira na utaratibu na siasa na hekima za kiasi gani? Kwa hapo hamwezi kuelewa. Basi tukija katika dini, siasa ni over hapo. Sikunyuka tu siasa, siasa, siasa. Soma misingi ya siasa, takupa tena ya vakwechu wanena. Angalia mzee mmoja usema, ivani wenye tutumba kwamba siasa si ngondo, ni kama kuvuka na simba, mbuzi na nkondokondo. Ujue kwenda sambamba na kutatua mafundo, papondo chie pondo ujue pamakasia. Wasemaje hapo? Ivani venye tutumba, ivani venye mifujo, fujo lingi tu sasa, he. Haki zetu, haki vipi? Mwadiketi mezani kwanza mkaorodhesha kwamba haki yetu ni hii na hii na hii na hii. 1. 2, zilikuweko kwechu hili na hili na hili. 3, haziko tena kwechu, zimekwenda kwa wengine. Zilikwendae mwaliko kwapi? Na zilipokuwa kwenyu mulizidhabiti vipi? Na sasa haziko tena, mwalikuwa usindia? Umeona? Yote hiyo ni mipango kabla ya mtu kufanya mambo. Lakini hayo tukipeleka katika sharia yetu tukufu, nimewaambia zaidi ya hapo. Ndipo huu mzee wetu Mungu amrehemu asema, ivani venye tutumba kwamba siasa si ngondo, si fujo, siasa si fujo. Wala pahala kufaulu si lazima mifujo na miteke na mifua kupiga mawe. Siasa si kimba kimba na vondo kila. Ivani venye tutumba kwamba siasa si ngondo, ni kama kuvuka na simba. Sikiza hapa, kama kuvuka na simba, mbuzi na mkondokondo. Mkondokondo hamujui nyinyi? Mkondokondo ntambi kwechu, kikwechu sisi, ntambi za siku ya Idi kwa mbuzi. Mbuzi akipata manyasi yetu mkondokondo sio mchezo. Sasa ina maana mbuzi apenda na hamu na mkondokondo. Wasemaje na simba kwa mbuzi? Simba naye kwa mbuzi. Sasa angalia, nawapa tu fikra ndugu zanguni katika imani na nawapenda kwa ajili ya Mungu. Kikomo cha mwisho cha mtu kufanya siasa katika dini iwe zaidi ya hapo. Mkondokondo huko kwenye barabara na mbuzi unshishie kamba, na kwenye tini ya nkunazi ishaka pana simba. Simba ameochea, humuochea huu mbuzi ulonshika kamba utakupichana hapo. Na hapo hapo kwenye barabara pana mkondokondo. Wewe sasa ndio rubani, ni mbuzi ya piche bila kugusa mkondokondo na mbuzi ya piche bila kunyakwa na simba. Zataka siasa za kiasi gani? Ikiwa zataka siasa za hali ya juu, hii dini si dini yetu, si dini ya Hare Rama. Ikiwa masala Hare Rama, Hare Rama tapita na pika hapo hapa ting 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 ting, veusi kwa veupe. Veusi pia siku hizi wa kwenye Hare Rama wameingia kwenye nkawa wachoe hundo, achi dini yao ni Hare Rama. Hii hapana dini ya Hare Rama. Hii ni dini ya misingi ilokuja kutoka juu, ilochaguliwa na Rabbu samawati alula, dini ya haki ilochaguliwa na Alhaqul Mubin, alotumwa as-sadiqul masduq rahmatan lil alamin. Leo mimi na wewe wakifanya mchezo ya dini tukafanya kama dini ya Rama, kule ndapo ngoma tu, kule ndapo nzefe tu, kule ndapo samai tu, kule ndapo nini. Nafikiri tumeelewana jamani.
Tuko kwenye siasa katika dini. Siasa katika dini niende kwa mpango na hatua wa hali ya juu. Unayempa dawa njoo swali, na leo baada al-maghrib usikilize darasa. Swali wewe, sina haja swala, swali wewe ingie peponi. Ewe nswali mimi niingie peponi? Toka nenda zako. Iyo mbora kama uko viko inda pepo. Haendi hivyo mambo, haendi hivyo mambo. Innamal a'malu bil khawatimi. Ndipo Mtume hakukata tamaa hata kwa mtu ambaye ni muovu, khasimu wake ni muovu, hakukata tamaa. Mungu mwenyewe subhana, Mungu mwenyewe kawafuata kwa unyenyekevu wake walofika kiwango cha juu sana, lakini kisiasa na hekima alowafundisha muballighu, wale muballighu hukmillah, wenye kufikisha ujumbe wa Mungu, wallahi hakuwakacha. Kuna walosema Isa ibnullah, kuna walosema Almasih ibnullah, kuna walosema Uzair ibnullah subhana, kuna walosema inna Allaha faqirun wa nahnu aghnia. Hebu niambia, walosema hivyo sikugeuzwa tu ikawa bahari masala kuisha? Kugeuzwa kwa bahari nkutaka mimi na wewe, si Mungu. Hekima zake ni za hali ya juu. Akasema inna Allaha faqirun wa nahnu aghnia. Haya, mmoja akasema, wengine wakasema yadullahi maghlula, mkono wa Mungu ameutindika, hatoi yani Mungu mbakhili. Subhanallah. Mungu akawaambia katika aya ambayo imekusanya hii, pengine katika siku za Ramadhani takuja kuwafafanulia vizuri sana. Akawaambia basi hawatubu hawa, mbali huyo ambaye hashara fanada faqala ana rabbukumul ala, akaingia kwenye nkao, lakini wote akawakusanya, afala yatubuna, basi hawatubu hawa na kuntaka Mungu istighfari, basi hawarudi. Angalia ni hao waovu wa kupicha kiasi, na Mungu mwambia basi hawarudi. Wewe tu achi mwenzako ambia hapana, mimi nina fikra yangu na wewe una fikra yako, basi huva ni nkacho kwenda zako, basi nini. Sisi katika Uislamu hatutaki excess cha Uislamu, hutosha sisi, hutosha. Wewe ndio sekretari wa Mungu, sisi tulivyo sisi hutosha. Hii kuambiwa oe ni warembo wazuri wazuri wenye kuzaa, lengo ni nini? Lengo ni umma. Twataka watu wengi kwa sababu ndio fahari ya Mola wetu. Mola wetu huridhika. Alaysa kadhalik. Sasa wewe mtu kidogo tu hunkacha, hatuneni tena, hatuzikani. Si siasa ya Kiislamu kabisa. Ntalimaliza neno la Ibn Uthaymeen, lianna ad-din al-islami, hakika dini ya Kiislamu, jaa liislahi nnasi, imekuja kuchengeza watu, fi muamalatihim, katika muamala wao. Muamala wetu feki, ndio tukawa maskini Waislamu, mahasidi baadhi ya Waislamu, wanga baadhi ya Waislamu. Mwenye kufungua biashara yake hapa, akaja mwenzako akifungua hatua tano tayari. Wako wapi waganga ambao wale mvyembe kabisa, leo leo nitakiondosha hichi kiduku. Tutasonga vipi? Siasa zetu zitatupeleka mbele vipi? Na haviko kwenye misingi, haiko kwenye misingi ya dini yetu. Haya, bainahum wa baina rabbihim, Uislamu umekuja kuwachengeza watu baina yao na Mola wao mlezi. Wa bainahum wa baina nasi, kuwachengeza watu baina yao na baina watu. Watu wawe na muamala mzuri, watu wawe kushirikiana kuzuri, watu wawe kunasihiana vizuri. Sasa hebu niambie, ni kukachana tu sisi Waislamu kwa jambo dogo tu, hakuneno. Imekuwa huko kuchechwa kwetu ndio dini yetu. Astaghfirullah min kulli dhanb. Kuhusudiana, kubughudhiana, kuroga. Kwani hii mibango kwenye minazi na kwenye barabara, nganga nganga achi tabibu, asichwa dae tabibu na nena nganga.
Si tabibu au nena nkuhani, mganga, mimi hufanya hivi, huvucha watu toka nini, mwanamke kama amekimbia huko Ulaya huko tamvucha raha kabisa, hata akachichekechea ndege tavuchwa tu kwa nkeka takuma. Jamanini, niacheni nisimame hapa kwenye kikurasa kimoja unusu tu katika siasa katika Uislamu, lakini tukidondoa mambo alivyo, mimi nikisema mimi kibinafsi, katika nilivyosoma siasa ya Kiislamu na hali mambo alivyo na mambo alivyo, nitakwenda katika kaida ya suli, ma adda ila alharami fahuwa haram washari'u idha manaa shay'an sadda turuqul muwassila ilaiha. Kwa misingi, hata ukisikia mtu sema ni haramu, sasa wewe hivyo hata kupiga kura, hata usiseme kitu chochote. Kwa nini? Amekwenda kuweka mizani, na mizani bado iko, wallahi alazim, ziko kurasa chungu mzima, lakini si za leo magharibi. Magharibi mada mbali hii tutaiweka akiba mbele ya safari, kwa sababu siasa zimetukabili, na wataka wanasiasa wote wale ambao ni Waislamu waloshiriki katika siasa, hebu fanyeni semina musome Uislamu na siasa. Hebu fanyeni masemina kwanza musome siasa katika sharia yetu ni vipi, la ilaha illallah. Kisha ndio haya, ikiwa ni kuamua kutawakal hasba dharuriyat, tutaweka milango yote iko wazi na vitabu vyetu vya Kiislamu viko wazi, nkurudi tu kurudi. Lakini na kurudi kwenye vitabu si wengi, wengi siku hizi ni simu tu, chwi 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 pa basi ndakui soma twaliini twaliini, wala sikwambii musende katika mitandao, nendeni katika mitandao kwa dharura isiyopikika, lakini vitabu vya Kiislamu ziko katika makatibu tu, ni show tu, kwa kuachi kuna mitandao sasa rahisi nchuva huka barabara. Masjidi Aisha ni yeye ni khatibu, lakini sikusudi hapa, nimepiga mfano tu, yeye ni khatibu huichi ruhu wangu msikiti si huu yeye upanga hotuba huka barabara, hupanda vidaraja, kupanda mimbari, pa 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 pa, takuangalia mudhi gani? Haiendi hivyo mambo, tutaharibu. Tutengezeni, lakini biidhnillahi alkarim yatakuja idha ahyana almaula. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin, astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Na kuomba usikose muhadhara baada al-maghrib. Dai gani aliyefaulu? Tuangalie vioja vilivyoko hapo kwetu sisi maduati. Aqimis sala.